Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni 42101 The Golden Voice Prince of Emirate Empire kutokea Bowling Green, Kentucky 42101. Kama unavyoniona hapa nipo na kijana wangu ambaye tutakwenda kupiga maswali mawili matatu. Nafikiri ni mara yake ya kwanza kabisa kuhojiwa na Kaka Jambazi 42101 zip code. So hapa atakwenda kujitambulisha majina yake mwenyewe ili msije ukasema, "Oh, Kaka Jambazi nimepiga na kitu kizito." So ni aje?
Fresh.
Kwa sio kujua, labda ungetaka kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Cherry Brown.
Cherry Brown. Nafikiri huyu hapa ni msanii ambaye anatuwakilisha vyema sana na anafanya vizuri kweli kweli. So Cherry Brown, hapa tunakuona hapa tupo kwenye mazingira ya msibani. Tungetaka kujua kwanza huyu hapa ambaye alifariki hapa ni nani kwako?
Huyu ni ndugu.
Ya, ni ndugu.
Ya, ni ndugu masuala ya sanaa.
Ndio.
Ya, na ndio maana nimekuja hapa kumzika ndugu yangu. Yes, unajua ni mtu ambaye nimejuana naye mtandao nikipitia mavitu ambayo anaotengeneza.
Ndio.
Ya, na tena ni karibu na nyumbani, ikabidi niwe hapa.
Uko ushawahi kukutana labda naye face to face mkaongea mkapiga story?
Yes, of course nilikutana naye toka kambini. Ya.
Na alikuwa ni mtu aina gani baada ya kukutana naye labda?
Jamaa kweli anakuwaga mchekeshaji. Unaona, yani ukiwa naye utakuwa uko happy. Yani ukiwa naye tu utakuwa tuko happy. Kila kitu kiko fresh bro. Yeah.
Oh, pole sana. So kwa ulivyosikia msiba kwa mara ya kwanza kabisa, ningetaka kujua ulikuwa uko wapi na ni nani aliyekuambia?
Asante. Cha kwanza nimesikia kwenye Gapawa pamoja na Kaka Jambazi.
Yes.
Ya, ndo ambapo niliposikia taarifa ya msiba. Ya, kwa kweli nimehuzunika sana.
Ndio.
Hicho kitu kimenihuzunisha sana ya.
Alright. So tukitaka kujua kuhusiana na upande wako wa mawazo kwa sababu hili swala ambalo linalo trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na watu na vijana wakilalamikia kuhusiana na watu kufa sana, hususan sana vijana ndio wanaofariki sana. Kuhusiana na upande wako una maoni gani kuhusiana na hilo swala? Kwa sababu kuna watu wengine wanahusisha ni ushirikina, wengine sijui ni nini, yaani kila mtu na mambo yake, wengine sijui sumu imefika Marekani, kila mtu anatia maoni yake kabisa yani. So kwa upande wako wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala kwanza?
La, hili swala kikweli bana, mimi siwezi katoa kitu chochote kwa sababu kinachofikiri watu wote naweza sema ni tofauti sana kwa sababu hakuna mtu mwenye anajua fulani anafanya hivi na fulani anafanyaga hivi.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuta ni sisi vijana au wazee, hiyo inawezekana bro. Yeah. Kwa hiyo mimi silaumu mtu yoyote eti siko pande yoyote. Kama ni pande la wazee, pande la vijana ndo wana watu au wazee, huko mimi sipo.
Ndio.
Yeah.
Okay. So okay, sawa. Tuongelee sasa kwenye upande wa mziki, turudi sasa kwenye upande wako wa mziki. Mziki kama mziki. Kwanza siku 5 zilizopita umeachia ngoma yako official audio. Kwanza inaitwaje?
Naitwa Sheri.
Inaitwa Sheri. Na hilo ngoma limetokana na nini?
Inatokana na ni mapenzi, nimeimba kwa mapenzi. Yeah.
Na ilikuwaje baada ya kupata hilo ngoma kwanza studio, ndani ya studio ilikuwaje? Yaani tuambie kwanza changamoto ambazo ulikuwa unazipitia.
Kiukweli lile ngoma nilikuwa niko nyumbani. Nimetoka kazini hivi nachoka.
Ndio.
Ya, saa ile usumbufu sumbufu wa nyumbani nani mke wangu.
Ndio.
Si unajua watu, mtu akioa stress nyingi, kama vile nani mwanamke anakuchanganya kipindi hauna hela, unafanya nini?
Ndio.
Yeah, anakuwa anakuchanganya. So ile kwa kumwambia tu, bana, ipo siku tutakuwa vizuri.
Ndio.
So vitu kama hivyo vikanipa idea fulani, nikaenda kwa sababu na studio yangu nyumbani.
Ndio, home studio.
Yeah.
Ndio.
Nikaenda pale nikaanza rekodi, nikaanza kupiga mangoma pale.
Kwa hiyo tunaweza tukasema labda hilo ngoma limetokana na shemeji alikuzingua zingua kidogo kidogo nini ndani.
Yeah, alinizingua tu kidogo. Ngoma ikakuja kichwani.
Sasa unaonaje utofauti baada ya kuingia kwenye ndoa na vile ulivyokuwa hapo awali? Utofauti unaonaje ndugu yangu?
Tofauti ni mwingi sana.
Kwanza umeanza kunawili ndugu yangu, ni tofauti na miaka 3 niliyokuona huko nyuma ndugu yangu. Umeanza kunawili kupendeza sana nini? Au ndo shemeji kazi zake hizo?
Da, yeah, kazi yake hii mwanangu, yeah.
Eh?
Vizuri. Kwa ajili yake.
Au sio? Na nimesikia kwamba unakuja na album siku za hivi mbeleni, siku za usoni huko. Kuna ukweli kiasi gani?
Ya, ukweli uliopo watu wakae vizuri. Yeah.
Watu wakae vizuri ndio tunataka tujue kwamba kweli ni album, kwa sababu ni za chini ya carpet, za ndani kwa ndani kabisa, chini kabisa huko, chini ya uvungo. Hebu tuambie kweli kweli kabisa kuna album inayokuja au vipi?
Ya, kuna album inayokuja yenye nyimbo 10 hivi, lakini sio kwa sasa hivi.
Yenye nyimbo 10.
Yeah.
Sasa na hiyo album unatarajia labda kuwashirikisha wasanii wa kutokea wapi? Kwa sababu kuna wengine Nigeria, wengine Tanzania, wengine hapa hapa USA kwenye diaspora, wengine wapi na wapi. So kwa upande wako tupe za kidogo kidogo basi.
Yeah.
Angalau.
Kwa upande wangu nakuaga happy sana kufanya collaboration na wasanii ambao tuko nao hapa.
Ndio.
Sisi wenye tunafanya nani?
Diaspora.
Afro East, yeah?
Yeah, Afro East diaspora hapa.
Yeah. Waga napenda sana tufanye mangoma, yani sisi kwa sisi kwanza, tupige mangoma, tupige mangoma ya sisi kwa sisi. Kwa sababu na imani moja ambayo ninakuaga nayo mimi. Tukiwa tunashirikishana sisi kwa sisi, kuna uwezekano fulani wa sisi kuwa juu.
Ndio.
Yeah, hiyo mimi waga naamini kwa sababu kila mtu waga anaangalia upande.
Ndio.
Anaangalia huyu dogo kaua hapa. Huyu naye kaua hapa. Sasa hizo situation zinakuwa zinapeleka watu nini, wanakuwa wanaangalia zaidi sana. Ma collaboration zinaangaliwaga sana kwa kuangalia jamaa kawia wapi.
Ndio.
Huyu jamaa ameua wapi? Unaona, hivyo vitu ni vizuri sana kwa sisi yani ambao tunafanya muziki hapa Marekani.
Kwa haraka haraka tungetaka kujua wasanii gani ambao unatamani kufanya nao collaboration, yani ikitokea yani chochote kile kwa muda mfupi. Yani kwa haraka haraka hapa hebu tutaje wasanii baadhi ambao unatamani kufanya nao collaboration.
Collaboration?
Yes.
Karibuni wote napenda.
Tutajie baadhi ya wachache ambao unatamani kufanya nao collaboration.
Yeah, hapa niko na nakwaga na Bin Justin.
Ndio.
Nakwaga na Imoda.
Papa la mapapa.
Yeah. Watu wengi sana, wengi sana bro. Na wanaofanya vizuri wote waga napenda tufanye vitu. Yeah.
Kwa hiyo tutarajia labda kwenye album kunaweza kupatikana baadhi ya wamoja ambao umewataja hapo, Big Justin, Amoda na wengine kadhalika.
Ya, Mungu ni majaliwa. Yeah, nadhani hiyo itakuwa.
Alright. So labda neno la mwisho labda kuombea mashabiki ambao wanakufuatilia kwa sasa hivi, waambie nini, wanakupata wapi? Kwa wale ambao wanatamani kufanya na wewe kazi, ngoma, kazi, kazi juu ya kazi, wanaweza kupata wapi na kwenye mtandao gani zaidi sana?
Mimi natumikisha mitandao yoyote, yani wote, mtandao wa Instagram, Facebook, popote bro.
Yeah, Cherry Brown, hivyo hivyo kabisa.
Cherry Brown.
So unaweza kuambia nini labda mashabiki zako na mashabiki wa Kaka Jambazi kwa sasa hivi?
Waendelee kutufuatilia. Yeah, waendelee kutufuatilia. Waongeze juhudi, maana mambo ni mengi na kazi ni nyingi.
Ndio.
So chukulia hiki ni kitu cha nyumbani.
Ndio.
Na kama unasikia Kiswahili, chukua hii kazi ni kazi ya nyumbani, inabidi sapotiwe.
Okay.
Hicho ndio kitu muhimu naweza kusema.
Yes, huyu hapa ni Prince of Emirate Empire kutokea Kaka Jambazi TV 42101 Bowling Green, Kentucky. Sina la ziada, chao chao. Fresh, eh?
Yeah.